Nashukuru kimsingi kwa maana ya JKT Tanzania kama JKT Tanzania pamoja na JKT Queens kwa maana timu zinazomilikiwa na kuendeshwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Tunamshukuru Mungu tumepanda ligi kwa maana JKT Tanzania, lakini vile vile kwa maana ya JKT Queens ni mabingwa wa ligi ya wanawake. Lakini leo tumekusanyika hapa tukiwa na jambo moja muhimu kwa maana ya kuiuisha timu na kuirudisha timu kwa wazawa, kwa maana kwa Watanzania. Imekuwa ikionekana kwamba JKT Tanzania ama JKT Queens ni timu ya imekaa kijeshi jeshi sana, lakini baada ya kukaa kwa maana ya uongozi wa JKT tukalifikisha kwa uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa. Tunamshukuru sana mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, lakini na mkuu wa utawala Brigedia Hassan Rashid Mabena kwa kupokea maombi yetu na kupokea mapendekezo yetu kuipeleka hii timu sasa kwa wananchi, kwa maana kwamba leo tumekusanyika kumtangaza msemaji mpya wa timu za Jeshi la Kujenga Taifa za mpira. Msemaji wetu mpya wa timu za Jeshi la Kujenga Taifa atakuwa Mwalimu Masau Bwire, ambaye kwenye soka la Tanzania tunamfahamu, lakini ni mwalimu kama nilivyotangulia kusema. Lakini kwa wale ambao wapenda michezo, kama tunakumbuka miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa tulikuwa naye katika michezo mbalimbali, akihamasisha marathoni, akihamasisha umuhimu wa miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo naamini wale ambao walikuwa ni wachambuzi walianza kuibiaibia kuona kwamba hawa jamaa wanamkaribisha karibisha Masau Bwire na jambo naye. Kwa hiyo kwa yale yote ambayo tumeandaa, yale ambayo yapo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwa maana timu za Jeshi la Kujenga Taifa zitaenda kufanywa na Masau Bwire. Na kwa kuhakikisha hilo na kulianza hilo, mimi nijitoe kwenye usemaji nirudi kwenye jukumu langu la ukatibu mkuu kwa maana ya utendaji mkuu wa timu, lakini usemaji utaanza sasa hivi dakika hii hii hapa hapa kwa Masau Bwire kuanza kueleza mikakati na yale ambayo JKT Tanzania lakini na JKT Queens na JKT kwa ujumla tumejiwekea na tuna lengo nayo katika msimu huu wa 2023 2024. Masau Bwire, karibu.
Tumie nafasi hii kuwakaribisha katika ukumbi huu wanahabari na Watanzania wote ambao kwa sasa wanatufuatilia kupitia Azam TV, lakini pia vyombo vingine vya habari vilivyoko hapa. Awali ni ushukuru uongozi wa JKT Tanzania kwa kunipendekeza kuwa afisa habari na mawasiliano wa timu hizi mbili kwa maana ya JKT Tanzania lakini pia JKT Queens. Lakini zaidi sana ni ushukuru uongozi wa jeshi kwa maana ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, kwa maana ya mkuu wa jeshi Meja Jenerali Mabele, lakini pia mkuu wa utawala Brigedia Jenerali Mabena kwa kuridhia kile ambacho walipelekewa na uongozi wa timu hizi kwamba wangependa kuwa na mimi katika idara hiyo. Baada ya hapo mimi niseme naanza kazi na karibuni kwa mikakati tulionayo kwa sasa. Kwanza Watanzania waelewe kabisa kwamba Jeshi la Kujenga Taifa ni jeshi ambalo linahusika na mambo mengi, na mojawapo ya masuala ambayo linahusika nayo ni malezi kwa vijana. Ukiangalia mabango yetu hapo nyuma yanaonyesha malezi ndilo jambo la kwanza na muhimu kabisa. Sasa katika malezi, Jeshi la Kujenga Taifa huwa linachukua vijana kuanzia umri wa miaka 16 mpaka 35. Ni vijana ambao humo ndani wanaibuliwa wenye vipaji mbalimbali, na hivyo kukuza zile fani za utamaduni, sanaa na michezo. Si tu kwamba jeshi lina dili na soka peke yake, kuna michezo ambayo pia inahusika. Ndilo lengo na dhamira ya Jeshi la Kujenga Taifa katika mawanda mapana ya masuala ya michezo. Lakini sasa nikijikita kwa timu hizi mbili kwa maana ya JKT Tanzania na JKT Queens. Kabla sijazungumza mengi, niseme kwamba usajili umekamilika na tumesajili vizuri kwa maana ya kuleta ushindani Lengo kubwa likiwa ni kuchukua ubingwa wa soka Tanzania bara msimu huu. Na pengine wengine wanaweza wakawa wanashtuka kwa sababu wamesikia watu wanasema tunashusha vyuma tumeshusha vyuma, lakini hawajui kwamba vyuma huwa vingine ni vyuma chakavu. Sasa vitaonekana kwamba kweli vilikuwa vyuma vya aina gani pale ambapo sasa watakwenda kukutana na wataalamu, watu waliojipanga, watu walioandaliwa na kuandalika vizuri. JKT Tanzania tutakapokuwa sasa tunaumana kwenye uwanja ndani ya dakika zile 90. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukawa na vyuma, baadaye utakapokutana na JKT Tanzania uwanjani watu wakashtuka, hivi kumbe tulisema ni vyuma, kumbe maplastiki. Ndicho hicho tunataka tuje tuwaoneshe Watanzania kwa namna ambayo tumejipanga na namna ambayo tumejiandaa. Kwa hakika timu zetu zote mbili kwa sasa ziko katika maandalizi. Timu yetu ya JKT Tanzania iko Shinyanga, inaendelea huko kunolewa, inaendelea kujipanga, inaendelea kuandaliwa kwa ajili ya kuleta ushindani mkubwa katika ligi ya msimu huu ambayo imepangwa kuanza Agasti 15. Bado hatujajua tutaanza na nani, lakini huyo atakayepangwa kuanza na JKT Tanzania basi ashike kichwa kwa kilio, kwa sababu mechi yetu ya kwanza tunataka tuoneshe mambo makubwa na watu waseme kweli JKT Tanzania wamejipanga na wamejiandaa. Lakini timu yetu ya JKT Queens wao wamepiga kambi kule Kigamboni wakijiandaa kwa ajili ya mashindano hayo ya CECAFA ambayo tutakuja kueleza ni lini tutawaaga kuelekea kule Uganda kwa ajili ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Na timu zote hizi tunahitaji zituwakilishe huko kwa mafanikio, si tu kutuwakilisha kwa maana ya kushiriki. Twende huko kuhakikisha kwamba tunaleta ubingwa. Kwa hiyo tuna imani na tuna hakika kubwa kwa kikosi chetu cha timu hii ya wanawake kwa maana ya JKT Queens ambao watakwenda kushiriki mashindano hayo kule nchini Uganda, kwamba watakuja hapa na mafanikio makubwa. Watanzania waisapoti, watoe maoni, watushauri, lakini pia watunge mkono kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunapokwenda huko basi tujue tunaiwakilisha nchi na wananchi wa Tanzania wako nyuma yetu kuhakikisha kwamba tumefanya vizuri. Na timu hizi benchi la ufundi ambalo tumeliteua kwa ajili ya kuziongoza JKT Queens, kocha wetu mkuu atakuwa Esther Fredi Chaburuma, ni Mtanzania anafahamika, amecheza soka la wanawake ndani na nje ya nchi kwa mafanikio makubwa. Ni kijana ambaye nimemlea. Esther Chaburuma ni miongoni mwa wanafunzi wangu niliowafundisha. Nimemfundisha shule ya msingi pale Mburahati, namfahamu uwezo wake na ujua, lakini sasa tunakuja kukutana ndani ya JKT Tanzania. Kwa hiyo ni miongoni mwa walimu ambao tuna hakika wanakwenda kutufikisha katika mafanikio makubwa. Yeye atasaidiwa, msaidizi wake atakuwa Azishi Kwayu Kondo. Huyu ni mchezaji alicheza mpira na nadhani watu wa umri wetu na umri wa kati wanajua nini alikifanya Azishi Kwayu Kondo, miongoni mwa wachezaji mahili makini, akapata taaluma ya ualimu na sasa anakuja kumsaidia Esther Chaburuma. Tutakuwa pia na kocha wa makipa Shabani Mohamed Dihile. Hakuna Mtanzania ambaye hata kama amezaliwa siku za karibuni lakini akafuatilia mpira akashindwa kumjua Dihile ni nani, sababu amewahi kuwa kipa timu ya taifa na akadaka kwa mafanikio makubwa, na pengine kwa wakati huo alistahili sana kuitwa lile jina la kusema ana uwezo wa kudaka mishale kuliko pengine hawa ambao tumekuwa tukiambiwa. Kwa hiyo huyu sasa anakwenda kuwa kocha wa makipa wa timu yetu hii ya JKT Queens ambayo inashiriki mashindano haya ya kimataifa. Kwa upande wa JKT Tanzania, benchi letu la ufundi litaundwa na kocha mkuu Malale Hamsini Kea.
Atasaidiwa na George Anthony Mketo, na kwa upande wa makipa tutakuwa naye Wilbert William Mweta. Hawa ndio walimu au makocha ambao tutakuwa nao katika timu zetu hizi mbili, kwa maana ya JKT Queens lakini pia JKT Tanzania. Niwaambie tu wa Tanzania ya kwamba JKT Tanzania na JKT Queens ni timu ambazo zimewekewa misingi bora na imara katika kucheza mpira, na tuna lengo sahihi na thabiti la kuleta ushindani wa kweli. Hatuzungumzi tu kwa sababu tunajisikia kuzungumza, ila tunazungumza uhalisia kutokana na maandalizi tuliyoyafanya. Maandalizi tuliyoyafanya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu bora. Tumesajili wachezaji walio wazuri, mahiri, wenye vipaji na uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Siku za karibuni tutatangaza tutakuwa na usiku wa JKT Tanzania. Tutakuja kuwatambulisha wachezaji wetu ili Watanzania waone ni wachezaji wa aina gani tuliowasajili na wana uwezo kiasi gani. Kwa hiyo hili la wachezaji wenye uwezo, kwa kweli tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunawasajili vijana, na sisi kawaida yetu tunasajili wachezaji ambao ni Watanzania. Hiyo ndiyo sera yetu kwamba tunakuwa na wachezaji ambao ni Watanzania. Kwa hiyo tumesajili vijana wa Kitanzania ambao kutoka miongoni mwao tunalenga wawe wachezaji wazuri katika timu ya taifa na wacheze kwa mafanikio. Kwa hiyo ushindani utakao kuwepo kupitia hii timu yetu, tunahakikisha ya kwamba utakuwa ni ushindani mkubwa na ushindani ambao kila Mtanzania atakapokuwa na waona JKT Tanzania wanacheza, basi atakubali kweli kwamba hawa watu wana jambo lao ambalo wamekusudia kulifanya. Lakini pia mbali na kuwa na wachezaji mahiri wenye uwezo, kama nilivyosema, ili ufikie malengo fulani lazima ujizatiti katika baadhi ya maeneo. Tumelitangaza benchi hili la ufundi ambalo ni miongoni mwa mabenchi ambayo nina hakika bora zaidi katika klabu hizi ambazo zinashiriki ligi kuu ya msimu huu. Lakini haya yote yanakuja kuunganishwa na uongozi ambao uko imara, uongozi ambao unajua nini wafanye kwa wakati gani ili kutufikisha katika malengo tunayoyahitaji. Kikubwa sana, mbali na uongozi wa timu, tunao walezi ambao wako nasi bega kwa bega na kila wakati wanatuelekeza tufanye nini, wanatusaidia, lakini pia wanahamasisha vijana kuyafikia hayo malengo. Tunaye mkuu wa jeshi Brigedia Meja Jenerali Mabele, lakini pia tunaye mkuu wa utawala Brigedia Jenerali Mabena. Hawa wote ni walezi, lakini zaidi sana tunaye pia mkuu wa majeshi ambaye naye amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha na kuhakikisha kwamba anasimamia kikamilifu ili hizi timu ziweze kufanya vizuri. Jenerali Mkunda, mkuu wa majeshi, amekuwa nasi bega kwa bega na kila wakati amekuwa akitaka kuona timu hizi zinafanya vizuri. Kwa hiyo kwa muunganiko huu wa uongozi, nina imani kwamba tutafanya vyema. Kwa hali hiyo tunakuja na kitu kinaitwa Double K, kichapo cha kizalendo. Sisi ni wazalendo, tunakuja na kichapo cha kizalendo. Kwa hiyo popote pale utakapoiona JKT Tanzania, basi sema hao ni wazee wa kichapo cha kizalendo. Tutawachapa sana, lakini tutawachapa kizalendo. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati Ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Wow.